Mapenzi yananitesa. Uhali gani mpenzi msikilizaji, leo tunaanza simulizi mpya kabisa, ikiwa ni uhandishi ama mikono mahiri ya kwake mwanadada Tuganile Mwakalile. Simulizi hii inakwenda kwa jina la Mapenzi Yananitesa. Leo tunaanza episode ya kwanza kabisa, yani sehemu ya kwanza. Basi naomba unipe sikio lako mpaka pale tutakapotamatisha simulizi hii. Kama hujawahi kusikiliza simulizi za huyu mwanadada, basi unaweza kutafuta Dark Birthday, Chumba cha Siri, hizo zote ziko na sauti yangu na nyingine nyingi, lakini kwa leo acha nikutajie hizo tu. Unaweza kuwasiliana naye mwanadada huyu kupitia nambari 0714 443 433. Jina langu naitwa Judith. Ni mtoto wa pekee kwa mama yangu, ila ni mtoto wa tatu kwa baba yangu ambaye ana watoto 6. Kwa bahati mbaya sijawahi kupata mapenzi ya mama, zaidi ya kuona wenzangu wakifurahia mapenzi ya mama zao na kuongea nao pamoja kwa furaha, vicheko pamoja na nderemo. Mama yangu alikufa wakati wa kuzaliwa kwangu, kwa hiyo sikubahatika kuishi naye kabisa. Nililelewa na bibi yangu ambaye kipindi nakuwa nilijua ndiye mama yangu mzazi. Bibi ndiye alinipa jina la Judith ambalo ni jina la marehemu mama yangu. Nilimpenda sana bibi yangu sababu alijitahidi kunionyesha upendo na kunilea katika njia inayotakiwa. Nilipofikisha miaka 7 ndipo baba yangu mzazi alipokuja kunifuata kwa bibi na kudai kuwa anatakiwa kuanza shule. Bibi alikubali maana hakuwa na uwezo wa kunisomesha mimi. Kwa hiyo nilichukuliwa na baba yangu. Sikupenda kuondoka na baba. Nililia sana. Hapakuwa na namna zaidi ya mimi kuondoka tu. Nilipofika kwa baba ndipo nilitambulishwa ndugu zangu wengine. Hapa ndio nilipogundua kuna wakubwa zangu wawili na mimi ni watatu na wadogo zangu wapo watatu. Kwa hiyo ni watoto 6 ambao tulikuwa hapa nyumbani kwa baba. Ni nyumba nzuri yenye mazingira mazuri, ila bado sikuipenda. Nilimkumbuka sana bibi. Hawa wakubwa zangu walikuwa wote ni watoto wa kiume, ila wadogo zangu alikuwepo mmoja wa kike na wawili wa kiume. Kwa hiyo familia yetu ilikuwa na watoto wawili wa kike, wanne wa kiume. Nilianza shule kama baba alivyomwahidi bibi, ila sikuwa na raha kutokana na mama niliyemkuta hapa hakunipenda mimi. Nadhani sababu mimi sio mtoto wake au hakunilea tangu nikiwa mdogo. Yaani alikuwa na chuki za waziwazi kabisa dhidi yangu. Ila mimi niliendelea kumthamini na kumpenda, maana baba alinitambulisha kama mama na nimueleze kila kitu kinachonisibu. Siku moja kuna tatizo lilitokea shuleni. Kuna mwanafunzi aliibiwa penseli yake na nilishutumiwa mimi, ingawa sikuiba, ila nilipokea kipigo kikali sana kutoka kwa mwalimu. Nililia sana na nikafukuzwa kuwa nirudi nyumbani kuita mzazi. Nilifika nyumbani na kumuelezea mama kilichotokea. Mama aliniambia maneno ya kejeli sana kuwa lazima itakuwa nimetoka na tabia za wizi kwa bibi yangu kwa sababu tu ya dhiki. Na baada ya hapo alinipiga sana na kunishika mkono hadi shuleni. Nilikuwa nimeumia vibaya. Nilikuwa nimeumia vibaya sana. Mama alianza tena kunipiga mbele ya walimu hadi walimu wakamzuia kuwa asiendelee kunipiga, huku mwalimu mmoja akisema, "Samahani sana mama Judy, tulijua Judy ndio kaiba ile penseli. Kumbe kuna mahali muhusika aliweka na kasahau, kwa hiyo imepatikana." Nilikuwa nimeshaumizwa sana kwa namna nilivyokuwa. Walimu wakamwambia tu mama arudi na mimi nyumbani. Njia nzima alikuwa akinisema, "Bahati yako, ila nahisi walimu wamekuhurumia tu. Yaani leo we mjinga, hata chakula changu usingekionja." Mimi nilikuwa natoa machozi tu huku nikijisikitikia mwenyewe. Kwa kweli sikuwa na raha kabisa hapa nyumbani Kwa baba yangu, ila hakuna namna, sababu ni sehemu ambayo nilitakiwa kuishi. Nilisoma kwa shida, niliona maisha magumu sana. Muda wote nilikaa na kumkumbuka bibi yangu sana. Nilikuwa nalia mara kwa mara, ila maisha yakaendelea hadi nikabahatika kumaliza darasa la 7. Na kumwomba baba kwenda kwa bibi kipindi nikisubiri matokeo. Mwanzoni baba alikataa, ila baadaye alikubali na kuniruhusu kurudi kwa bibi, huku akisema nisubiri siku ya yeye kunisafirisha kwenda kwa bibi. Hapa mama alisikia mazungumzo yetu na kumwambia baba, kwa nini ujisumbue mume wangu, acha aende mwenyewe. Baba akasema, hapana, huyu bado ni mdogo na safari za masafa marefu hajazoea. Nilimchukua mwenyewe akiwa mdogo toka kwa bibi yake, acha nimrudishe tu. Mama hakufurahi kabisa, ila aliamua tu kukubaliana na baba. Siku ilifika nikasafirishwa kwenda kwa bibi. Tulipofika nilifurahi sana kumwona bibi yangu. Ingawa alikuwa mgonjwa wa kipindi hiki, ila nilifurahi sana. Nilimkumbatia huku nikitoa machozi. Sikutegemea kabisa kuonana na bibi yangu. Leo baba hakukaa sana, aliaga na kuondoka. Basi bibi alikuwa akiniangalia tu ambavyo nimekuwa. Nilikuwa mkubwa na machozi alikuwa akimtoka huku akiniambia, Judy kipenzi, umefanana sana marehemu mama yako. Angekuwepo angejivunia kumuona pacha wake. Ila binadamu wabaya sana waliondoa uhai wa mama yako. Bibi alinikumbatia huku akijawa na machozi. Nishangaa maana ni leo ndio nimemsikia bibi kuwa kuna watu ambao wametumika kuondoa uhai wa mama. Basi bibi alilia na kunitaka nioge ili niweze kuchangamka mwili kutokana na uchovu wa safari. Nilifanya kama nilivyoambiwa na bibi, ila kichwani mwangu nilikuwa na maswali mengi sana. Ni nani alisababisha kifo cha mama yangu? Sikupata jibu kabisa. Baada ya wiki moja kuishi na bibi hapa, nikaamua leo kukaa naye na kumuuliza kuhusu kifo cha mama, maana nilihitaji sana kujua. Mjukuu wangu, siku zote weka akilini jambo hili, mume wa mtu ni sumu. Nikamwangalia bibi na kumuuliza, bibi, unamaanisha nini? Hiyo kauli ina uhusiano gani na kifo cha mama yangu? Bibi aliniangalia sana na kuanza kunieleza. Ni hivi mjukuu wangu, mama yako alipata mwanaume, ila hakujua kama ni mume wa mtu. Baada ya kupata mimba yako ndipo alipojua kama yule mwanaume ana mke. Basi alikuja hadi hapa nyumbani kulalamika kuwa mama yako amemwibia mume wake, na yeye kaachwa na watoto wawili. Sasa sisi hatukuona kosa, maana kosa la mwanaume kuficha ukweli, ila yule mwanamke akataka mama yako atoe mimba yako, ila mama yako akakataa. Basi yule mwanamke akasema tutaona ataishia wapi na hiyo mimba yake. Kwa kweli siku ya mama yako kujifungua wewe ilikuwa siku yenye majaribu sana. Madaktari walitumia juhudi zote kumuokoa mama yako, ila ilishindikana. Ulipona wewe, ila mama yako alikufa. Tulilia sana na msiba ukaisha. Unajua sikuwahi kufuatilia, ila hivi karibuni nikafuatilia na kugundua kuwa mama yako aliuliwa na mke wa baba yako. Bibi akaanza tena kulia na kusema, kilichoniumiza zaidi ni wewe kwenda kutokomezwa tena kwenye huo mdomo wa mamba, na kuomba Judy usirudi tena kule tafadhali. Bibi yangu akanikumbatia huku nikilia, maana nikaelewa ni kwa nini yule mama wa kule ana chuki za waziwazi juu yangu. Kwa sasa nilijikuta nami nikijenga chuki kwa mama wa kambo, huku nikiwa sina hamu ya kurudi kabisa nyumbani kwa baba yangu, na roho yangu nyingine ilinitaka kulipa kisasi kwa kifo cha mama yangu. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa mtu mwenye mawazo. Kwa sasa nililijua kaburi la mama yangu lilipo. Basi leo nikaenda kukaa juu ya kaburi la mama, kisha nikampa mama ahadi yangu. Mama, nitahakikisha haki inapatikana. Aliyesababisha kifo chako lazima atalipia. Nitalipa kisasi mama yangu. Natamani sana tungekuwa wote. Niliinama kwenye kaburi la mama na kubusu.
Kwa kweli nilitamani sana uwepo wa mama yangu. Nikarudi ndani kwa bibi ambapo aliniuliza, ulienda kumsalimia mama yako mjukuu wangu? Maana nimekuona ukielekea makaburini. Nami nilimjibu bila kusita, ndio bibi, natamani sana kama mama angekuwa pamoja nami. Bila watu kudhulumu uhai wake, basi angekuwepo hadi leo. Mimi huwa inaniuma sana mjukuu wangu. Mama yako alikuwa ni tegemeo langu. Nilimwona ambavyo bibi aliongea kwa masononeko, basi nikazidi kumhurumia bibi yangu. Baada ya miezi michache nilimuona baba kafika nyumbani kwa bibi. Nilishtuka na sikupenda, maana nilijua tu anataka kuleta habari za mimi kurudi tena mjini. Ni kweli baba aliongea na bibi hapa kuwa nimefaulu darasa la 7 na nimefanikiwa kuchaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Hizi habari zilikuwa njema, ila sikuzipenda kabisa. Nilichukia maana sikutaka kurudi nyumbani kwa baba. Basi baba akaniambia, kwa hiyo Judy, jiandae kesho mapema na kuja kukuchukua. Nikajikuta nikiropoka. Hapana baba, sitaki kusoma tena. Baba aliniangalia kwa hamaki na kuniuliza kwa ukali, hutaki kusoma tena? Unataka kufanya nini? Unataka niamini kuwa kweli ulianza tabia za uhuni? Bibi akaingilia kati. Mjukuu wangu sio muhuni, ni mstaarabu sana. Naomba usimwambie maneno hayo. Nilikaa kimya tu, baba akasema tena, jiandae kesho nakuja kukuchukua, tunaenda mjini kwa ajili ya kuendelea na masomo. Kisha baba akaaga na kuondoka. Nilimfuata bibi na kumkumbatia, huku nikimwambia bibi, unakubali mimi niende tena kuishi na yule mama shetani? Pole mjukuu wangu, ila nenda, alafu nitakuja kukuchukua. Lini bibi? Tumelima karanga nyingi sana msimu huu. Tukivuna tunakuja kukuchukua na kukuhamisha shule. Bora usome shule za huku. Kwa neno hili la bibi, niliona sasa kuna unafuu wa maisha unakuja. Baba alinichukua nikarudi tena mjini huku maandalizi ya kidato cha kwanza yakianza. Ila kwa kipindi hiki mimi na huyu mama, yani mke wa baba, tulichukiana wote. Sasa kipindi kile ni yeye alikuwa ananichukia mimi. Ila kwa kipindi hiki mimi na yeye tulikuwa tukichukiana. Hadi naanza kidato cha kwanza, mama hakufurahi kabisa kama kawaida yake. Nilisoma shule ya kutwa kwenda na kurudi nyumbani, huku nikivumilia tu kwa kungoja ahadi ya bibi. Leo nikiwa nimetoka shule kama kawaida, niliingia ndani ili nikaweke begi kwanza. Nilimkuta mke wa baba akiwa sebleni, basi nikamsalimia, ila aliangua kicheko cha nguvu hadi nikamshangaa. Nikataka kupitiza chumbani, huyu mama akaniambia, Judy, kuna habari njema hapa. Nikasimama kumsikiliza kuwa ni habari gani. Akacheka tena na kusema, bibi yako amekufa. Mpenzi msikilizaji, nilihisi kama masikio yangu yameingia ganzi. Hivi ni kweli kifo cha bibi yangu ni habari njema? Naam, mpenzi msikilizaji, usisite kuungana nasi katika kurasa zetu zote kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Ukitaka kuwasiliana nasi tunapatikana kwa nambari 0743217523. Nilihisi kama masikio yangu yameingia ganzi hivi. Nilimwangalia sana huyu mama ambapo alionekana akiendelea kucheka. Kwa kweli ningekuwa mkubwa au nina nguvu sana, basi huyu mama leo tungegawana majengo ya serikali. Licha ya mshtuko niliopata, ila kicheko chake kilinikera hatari. Nilikimbilia chumbani na kuanza kulia. Nilimkumbuka sana bibi, ila kilichoniliza zaidi ni kuchekwa. Ina maana wazi kabisa nachekwa sababu nimeumbuka. Ukizingatia kwa sasa bibi aliyesimama na mimi, aliyekuwa kimbilio langu, nilijua wazi licha ya magumu nitakayopitia, ila bado kwa bibi nitatulia na nitapata amani ya moyo. Nililia sana. Ilikuwa ni siku mbaya sana kwangu. Ilikuwa ni wakati mbaya sana kwangu. Ila mama asiyekuwa na huruma Alikuja chumbani na kunipiga teke huku akisema, hebu nenda kaoshe vyombo huko. Unajiliza hapo, unadhani nani ataosha vile vyombo? Inuka haraka hapo. Niliendelea kulia, mama huyu akanipiga ngumi nzito ya mgongo. Basi nikainuka huku ninalia. Aliendelea kusema maneno ya kejeli pale. Unamlilia nani hapa? Unadhani kuna kukubembeleza? Eh? Nani amlilie bibi aliyepitiza miaka ya Mungu? Hebu acha uchuro wako hapa. Kaoshe vyombo. Ukimaliza enda kafue na kupika kuna kungoja mbwa wewe. Mjinga mkubwa wewe. Nilitoka nje kweli na kukusanya vyombo huku machozi yakinitoka. Niliosha huku nikiwa nalia kwa uchungu niliokuwa nao. Muda kidogo alifika baba na alikuja alipokuwa naosha vyombo. Akaniangalia na kutikisa kichwa. Kisha akaniambia, nenda kajiandae sasa Judy. Tunaenda kijijini leo. Basi nikaacha kuosha vyombo bila kuuliza zaidi na kwenda ndani kujiandaa. Ila nikamsikia mama akimwambia baba, kwa hiyo na maana gani? Unapanda naye gari za usiku? Ndio, nahitaji tu mazishi ya bibi yake. Wamesema atazika kesho saa 4 asubuhi. Tukiondoka jioni tutafika kule alfajiri, kwa hiyo tutawahi mazishi. Ha? Mbona unaleta mambo ya ajabu mume wangu? Kwani huyo Judy akiwa yayo mazishi ya bibi yake ndio atamfufua huyo bibi? Embu acheni zenu, mtu ameshakufa tayari, nyie nini kuwahi? Alafu umemkatisha mtoto kazi. Umenikera unajua. Hapana mke wangu, nilitaka tu apate kumwaga mara mwisho bibi yake. Hayo ni mambo ya kizamani tu, mtu akishakufa amekufa tu. Mtaenda kesho, hapa leo hamwendi popote. Sikumsikia tena baba akijibu, bali nilisikia tu akiondoka, kisha mama akaja chumbani na kunicheka kidogo. Tena alicheka kwa kejeli, alafu akaniambia, haya, kamalizie vyombo nyau wewe. Sikujibu kitu, ila nilitoka kwenda kumalizia vyombo. Kwa kweli leo nilifanyishwa kazi kama punda. Nilipomaliza kuosha vyombo nilipewa nguo za nyumba nzima kufua. Nilipomaliza niliandaa chakula cha usiku. Nilipomaliza nilitakiwa kufanya usafi ndani ya ndani, yani kufagia na kudeki. Nilichoka sana, ila nitafanya nini mimi? Sikuweza hata kula. Licha ya kuchoka kwa kazi, ila moyo wangu ulikuwa umevunjika sana kwa kifo cha bibi yangu. Sikuwa na raha, nilienda tu kulala, ila mida ya saa 7 usiku niliamshwa na mama, kisha akaniambia, nenda kaoshe vyombo kesho unasafiri. Vyombo vile ataosha nani? Inuka upesi hapo. Nikainuka na kwenda kuosha vyombo usiku huu, ingawa sikula chakula kabisa. Asubuhi kulipokucha kweli tujiandaa na kuondoka. Tulifika kijijini kwa bibi saa 10 jioni na kukuta tayari wameshazika. Nililia sana. Kisha alinipeleka tu kwenye kaburi la bibi ambalo si mbali na nyumbani kwake. Pia ni karibu na kaburi la mama yangu mzazi. Nililia sana juu ya kaburi la bibi yangu. Nilijikuta nikikumbuka mambo mengi sana. Sikutaka kurudi ndani, bali nilijilaza juu ya kaburi la bibi yangu huku nikiwa nalia. Mamdogo ndiye alikuja kunitoa na kunisihi sana. Huyu mamdogo yeye alikuwa akiishi mjini baada ya kuolewa, kwa hiyo hakuwepo kijijini kwa muda mrefu sana. Alinibembeleza sana, mimi nikaweza kumsikiliza na kurudi naye ndani. Aliendelea kuwa karibu na mimi kwa kunibembeleza. Usiku wa leo wote mamdogo alikuwa karibu na mimi na nilipata kuzungumza naye mambo machache. Mamdogo, sina kunifuta machozi mimi. Nitakimbilia wapi? Nitakimbilia wapi nikikumbwa na shida mimi? Mamdogo alisogea karibu yangu na kunikumbatia huku akiniambia, usijali mwanangu, mimi nipo. Nitaongea na baba yako vizuri ili upafahamu nyumbani kwangu, wewe unakuja nyumbani kwangu. Usijali kitu mwanangu. Kwa nini mamdogo hukuwahi kunitafuta mjini? Nisamehe mwanangu. Toka mwanzo sikukubaliana na mama kwa wewe kwenda kuishi kwa baba yako. Ndio maana hukuona nikija, ila kwa sasa mwanangu nimepata pigo kubwa sana la kumpoteza mama. Najua ni pigo kubwa kwako pia, kwani ndiye mtu uliyekuwa ukimtegemea, ila usijali, kwa sasa utanitegemea mimi. Nitaongea vyema na baba yako.
Nilimshukuru mamdogo kwa kauli hii, maana kiukweli sikupenda kabisa kuishi nyumbani kwa baba. Nikajua wazi nitaanza pia kuishi kwa mamdogo. Basi mamdogo alinipa faraja kweli kweli kama jina lake, maana mamdogo alikuwa akiitwa Faraja. Niliweza kula, hata kuweza kulala pia, ingawa bado nilikuwa na maumivu moyoni. Mapema kabisa asubuhi nilipoamka nilielekea kwenye makaburi na kukaa kwenye kaburi la bibi, huku nikiongea mwenyewe. Bibi, nijibu hata kidogo mjukuu wako. Nijibu nifurahi. Ila sikusikia sauti ya bibi kabisa. Akapita kijana mmoja na kuniona hapa makaburini. Alinifuata karibu na kunishika mkono. Basi nikasimama, kisha akaniambia, Judy, unajua kinachoendelea? Nikatikisa kichwa kuwa ishara sijui chochote. Kijana huyo akaniambia, mimi ni mume wako mtarajiwa. Nilishangaa sana na kuuliza kwa hamaki, mume wangu mtarajiwa kivipi? Huyu kijana akajibu kwa kujieleza na kujitambulisha kwangu. Naitwa Saidi, ni mzaliwa wa kijiji hiki. Kipindi ukiwa mtoto mdogo nilitokea kukupenda sana. Na nilimpa bibi yako posa ya mbuzi wawili, jike na dume. Bibi yako alisema ukiwa mkubwa ataruhusu nikuoe. Kwa hiyo mimi ni mumeo mtarajiwa. Usije ukakubali kuwa na mwanaume mwingine yeyote yule, sababu mumeo ni mimi hapa. Nilimshangaa sana kwa kweli, sikumjibu kitu, ila aliamua kuondoka na kuelekea ndani, ambapo nilimfuata moja kwa moja mamdogo na kumweleza. Mamdogo aliguna na kusema, inawezekana, maana mama naye unajua hata mimi sikuwahi kujua kama alitoa wapi mbuzi. Inawezekana kweli ni huyo jamaa. Sitaki kuolewa mimi mamdogo. Mamdogo akatabasamu na kusema, kwani unaolewa sasa? Yule kakwambia tu ili wewe unajua kama una mchumba tayari. Ingawa mamdogo alinielewesha, ila sikuelewa kabisa kitu chochote kile. Baba alikuja kwa lengo la kunichukua, yani baba yangu. Hata hataki nipate muda kidogo wa kupumzika huku na ndugu zangu wengine. Mamdogo akaongea naye kama alivyopanga, ambapo akapeana namba za simu na mamdogo kumwelekeza kwake, kisha akaniambia nijiandae kwa ajili ya safari. Sikuweza kumbishia baba, kwa nilijiandaa vyema na tuliondoka. Tulifika nyumbani asubuhi. Sikwenda shule siku hiyo, ila nilikutana na kazi nyingi sana hapa nyumbani. Ilibidi nifanye tu, kwani imani yangu ilinituma kuwa mamdogo akirudi basi nitaenda kwake. Niliona haya mateso ni ya muda mfupi, kwa hiyo nilifanya kila nilichoambiwa na huyu mama. Hadi akasema, he, Judy, hubishi, hukatai, husemi umechoka au umeshajua kama una pengo lisilozibika? Huna kimbilio tena Judy, si ndio? Sikujibu kitu, ila niliendelea kufanya kazi, kwani imani yangu juu ya mamdogo ilikuwa kubwa sana. Baada ya wiki kweli kabisa, mamdogo alifika hapa nyumbani, alimuomba baba akaondoka na mimi ili nikafahamu kwake. Baba alikubali, niliondoka na mamdogo. Nilifurahi sana, ingawa niliambiwa kuwa nitakaa tu siku mbili tatu, yani siku mbili za mwisho wa wiki. Ila kwangu haikuwa na tatizo maana ni furaha sana kuondoka hata kidogo kwenye hii nyumba ya mateso. Nilifika kwa mamdogo na kukuta ana nyumba ya vyumba viwili na sebule. Basi niliongea naye mengi sana kumuomba kuwa niishi hapa milele. Mamdogo akaniambia huo ni mchakato Judy, ila tutaongea na baba yako, akikubali basi utaishi hapa na shule utahamia huko. Nilifurahi sana. Jioni ikafika, mume wa mamdogo akarudi, ambapo mamdogo alinitambulisha kuwa ni mume wake na nilifurahi kumfahamu mamdogo. Jumamosi asubuhi mamdogo aliondoka kwenda kwenye shughuli zake. Hapa ndipo nilijua kuwa mamdogo anajishughulisha na upambaji kwenye mashughuli mbalimbali. Nilibaki mwenyewe na bamdogo na kufanya kazi za hapa na pale. Kwenye mida saa 2 usiku nikaona ni vyema nikajipumzishe, maana sikuwa na cha kufanya tena. Niliingia chumbani na kupanda kitandani. Ila ghafla mlango wa chumbani ulifunguliwa na aliyeingia alikuwa bamdogo, tena akiwa mtupu kabisa. Mpenzi msikilizaji, unadhani nini kitaendelea? Judith atakumbwa na nini? Usisite kuungana nami hapa hapa Simulizi Club. Ulikuwa nami Malikia.
Kutokea hapa Simulizi Club, katika kurasa zetu zote tunapatikana kwa jina hilo hilo. Ukitaka maandishi ya simulizi hii unaweza kuingia Facebook, Instagram, Twitter na kurasa nyinginezo ambazo unaweza kupata maandishi kwa jina la Simulizi Club. Na ukitaka sauti unaweza kuingia YouTube ukakutana na Simulizi Club, ukaipata simulizi hii kusikiliza huko bure.